Aje? Mnahangaika.
Hello Shine.
Naam, habari.
Habari yako?
Salama kwema.
Kwema bwana, uko live hapa saizi?
Naam baba.
Uko live na hapa tuko na aliyekuwa mpenzi wako Zuu, namzungumzia Mama Hailati hapa.
Naam.
Bwana Mama Hailati bwana, tuko naye hapa. Labda kama una lolote la kuzungumza naye hapa, kwa sababu yeye mwenyewe amesema hawezi kurudia matapishi tena kwako.
Ai, ah. Ile anachozungumza hicho ndio.
Ndo anavyozungumza hapa, na anasema umepigwa chini na bibi, yani huna mbele wala nyuma, maisha yako ni ya kuungaunga, unakula ugali dagaa kwa washikaji magetoni.
Nimejawa kuyumba mimi nakula raha huku ndugu yangu, unayumbaje sasa?
Anazungumza hapa, labda umsikie.
Kwani uongo? Una maisha magumu, una maisha magumu wewe. Unawadanganya watu, una eti hapa kwa sababu uko live unataka kujitapa. Sema kama una hela.
Wewe umeniona?
So nimekuona, si tunaongea reality bro. Sema hivyo watu wakusaidia au tukuchangie. Hata mimi naweza nikakuchangia.
Acha wivu, acha wivu wa kijinga, hebu fanya maisha yaendelee. Wivu wa nini?
Ah, mimi siwezi kukuonea wewe.
Kama umeamua kuachwa, kubalika kuachika.
Na wewe kama umeamua kufulia, kubalika kuchangiwa.
Mimi siwezi kufulia, nafuliaje?
Sisi wewe kubali tu tukuchangie basi maisha yaende. Si unajua mimi najua kama umekwama. Sema ukweli wananchi wakusaidie, acha uongo.
Ah?
Eh.
Ai, kama hicho hakiwezi kutokea na wala hakiwezekani.
Umeona mimi siwezi kuendelea kuongea naye mtu ambaye hajielewi, chizi hana akili.
Usifikie huko bwana.
Chizi bwana, achana naye, mimi siongei naye.
Shine. Unasikia maneno hayo?
Sawa. Eh? Nimesikia anavyoongea.
Vipi hali ya bibi huko? Bibi anaendeleaje?
Ah, mimi maisha yangu yako safi, yako salama, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Na enjoy. Yeah.
Gari, watu wanaulizia gari.
Eh?
Watu wanaulizia gari.
Sio moja, nina tatu.
Gari tatu sasa hivi zote ametoa bibi ama zimetoka kwenye mfuko gani?
Mimi mwenyewe, sio yeye, mimi mwenyewe.
Zuu naye anasema maisha yake ni safi sasa hivi. Anakula raha.
Maisha sasa hivi siko Dar es Salaam. Umeelewa?
Ndio.
Niko Zanzibar. Ila nitarudi huko next week Mungu akijali.
Tutaziona hizo gari tatu?
Kabisa utaziona.
Sawa, una kipi cha kumwambia sasa hapa Mama Hairati?
Aache wivu, afanye maisha yake.
Kwa wewe mimi una nini dadi? Nikuonea hivyo kwa kitu gani babu wewe nipishe? Alafu una acha uongo, gari unazo basi kama gari anazo bibi yake yule.
Aache wivu, fanye. Utakufa na pressure bure.
Ngoja bibi yake yule ana ungo, itakuwa zile ungo tatu labda kampa moja ya kichawi. Labda kwa hivyo ungo moja ya kichawi unasingizia gari, labda gari la usiku.
Oya.
Nimekuelewa bro, asante.
Nasikia raha sana nikiona watu wanakuona wivu kila kitu jamani.
Tumeshakuelewa.
Acha ni enjoy life.
Tumekuelewa, una enjoy life kweli kwa sababu usiku si tunakutana. Unakutana na huyo bibi yako ukiwa na ungo.
Mchawi anamjua mchawi mwenzie, ukiona hivyo wewe ni mchawi.
Aka mimi na uchawi nitoe wapi? Wewe na bibi yako wachawi.
Wewe umejuaje kama ni mchawi?
Wote wachawi.
Wewe ni mchawi.
Eti magari matatu labda usiku ya ungo.
Mchawi anamjua mchawi mwenzie.
Ha, umefulia.
Siongei na mtu ambaye sikuwa na mbele wala nyuma mamangu.
Wewe ndio hauna mbele wala nyuma unakaa kwenye wewe ndio hauna mbele wala nyuma unakaa kwenye mageto ya watu.
Tunapoongea wewe fanya tu maisha yako. Hapa huna chochote, huna chako, huna chochote.
Acha kula ugali na dagaa kwenye mageto ya watu, acha kula ugali kwenye mageto ya watu.
Kwa hiyo move.
Kijana unatia aibu. Ha, una nini dadi? Watch basi.
Njoo, njoo Zanzibar uenjoy.
Na uko live, watu wote wanakusikia.
Unakulipia tiketi.
Yaani watu wote wanakusikia. Sema kwanza wewe umempigia kapiga. Si umempigia yeye? Vocha yenyewe ulikopo una. Uongo?
Njoo, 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 njoo.
So njoo, si tumekupigia sisi simu.
Njoo uenjoy.
Vocha yenyewe kupiga una. Na ulikuwa hujui unapigiwa na nani? Tena ningejua asingejisema, bora angenyamaza kimya ili uumbuke.
Haya, nimeenjoy sana. Welcome.
Kwenda welcome kizungu umesoma. Leo umeisha la saba. Hebu muache achana naye, mimi sitaki kuongea naye. Kaisha la saba ajifanya okay, unaijua wewe. Kwenda.
Shaini wanasema walikuwa na kununulia boxer bwana.
Sasa
Ndiyo kaka.
bwana, mimi nimefurahi sana, ila mwambie ujumbe ndio huo nitawafikishia.
Ndio.
Ndio kikubwa, mwache tuendelee.
Haya maisha, achana naye.
Basi sawa kiongozi, sawa. Wakati mwingine ukirudi tutataka tuzione hizo gari tatu.
Haina shida, usijali.
Sawa sawa.
Ana gari.
Bwana Shine ndo kama huyo.
Ana gari. Niamini mimi, labda magari yeye na bibi yake ya kichawi yale ungo tatu basi.
Ana maisha.
Ana maisha yote, ana gari, ana chochote, niamini mimi.
Lakini umemsikia yuko Zanzibar anakula maisha, anakula upepo wa bahari.
Unaweza kuta yuko pale bonde la Msimbazi ndo Zanzibar yake, anakula upepo wa bahari. Hata kina bonde la Msimbazi pale kuna.